Vipi, umeongea na Eliza?
Niongee naye nini?
Labda umeongea naye amekwambia nini tatizo?
Hakuweza kuniambia chochote. Inawezekana kuna jambo ambalo lolote lililomsibu huko. Yule ni mtoto wa kike, kaa nawe uongee naye. Nini ambacho kilichotokea huko? Hii ni aibu hii. Sasa hivi tunajinadi hapa. Jana leo mtu anarudishwa kulikoni? Mtu anatuletea mla. Eliza mwanangu.
Unajua. Umefanya nini? Nimekuaje kwa hivi, mbona umeumia?
Mama niache. Mama niache. Niache, niache, niache.
Sasa hutaki msaada. Kitu gani kimekupata John? Una matatizo gani? Hebu angalia umepita hapa John. Hata kusalimia usalimii. Angalia ulipoumia hivi. Sasa hutaki John, naongea na wewe. Hizo si dharau. Alafu John, kinachonishangaza, mimi sikuwalea kwenye maadili haya. Ina maana umeenda huko umepigana na watu, sijui umefanyaje. Haya maadili ndio nakulea mimi. John, naongea na wewe alafu unajifanya uko busy. Hivi una nini John? Yaani mimi naongea na wewe alafu unanionyesha dharau. Kama wewe ndio ulikaa kwenye tumbo hili utanisikiliza na kunijibu. Mimi nakusemesha unafanya dharau. Unatupita hapo hata kusalimia usalimii, unaingia ndani kwa kiburi buri tu. Hiyo tabia umeanza lini? Umeanza lini tabia hiyo? John na
Mama si anaongea na wewe?
Bro, nikaushie.
Au usiniambie nikaushie. Huo ni ujinga unakuwa unaoleta. Mama anakuuliza maswali muda wote haya. Anaongea na wewe unanyamaza kimya. Nini maana yake?
John, nataka uniambie, una matatizo gani? Umefanya nini? Ndivyo nilivyokulea mimi. Nimewalea hivi wanangu, nimewalea hivi. Mmepigana huko, angalia ulivyojeruhika. Aya, mtoto watu yuko wapi? Mkeo yuko wapi? John, naongea na wewe. Mkeo yuko wapi?
Mama, nenda kule ukweni kadai mahari.
Ati nini?
Mama.
Mahari? Kwa hiyo vipi? Ni daima hivi wana nini? Hivyo inakuingia akilini.
Mama, mimi anaingia akilini.
Ni daima nenda basi nao umekaa hapo. Hebu nataka niambie ni kitu gani kinaendelea. Haraka.
Wewe John!
Mnachanganya ni watoto nini? Ah, watoto. Hebu hivi mnanitafuta nini? Kitu gani sasa hichi? Ndio nini sasa? Ndio nini maana yake sasa?
John. Sikia dogo. Tabia yako sijaipenda ujue. Umetuona tuko na mama pale, umeshindwa kutoa hata salamu. Unachomaanisha ni nini? Na kwa nini upo kwenye hali kama hiyo? Wakati jana tulikuwa ndoa yako. John.
Brother, unataka kujua? Tatizo ni ndoa yangu. Siko sawa na mke wangu na nahisi haikuwa chaguo sahihi kwangu.
Anajua, si umeona amekuonyesha.
Watoto wa mjini.
Natosha.
Mimi
Mwingine.
Brother, mimi nilifanya uchunguzi wangu mpaka kwa marafiki zake na wakanihakikishia kwamba yuko vizuri kila idara. Sasa kama marafiki zake, watu wake wa karibu wamenihakikishia yuko vizuri, mimi ni nani? Kamweka ndani. Mambo vipi kaka?
Ah, salama kabisa.
Eti eh?
Karibu.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Samahani ndugu yangu, nimekutoa kwenye majukumu yako pale, kwa unafanya vitu vizuri pale. Kwanza nikupe hongera sana.
Ah, nashukuru, nashukuru sana.
Okay. Yes, sasa samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Yule dada mwenye punk yule, naomba nimjue vizuri yule.
Ah, mwenye
Naona anafanya vitu vizuri sana pale.
okay, mwenye panki yule ni dansa wangu.
Okay.
Ah, ni dansa bora sana.
Ndio.
Ah, namtegemea sasa labda kuna show Temeke au Magomeni wala jambo la heri hilo.
Hamna ndugu yangu, hamna. Vipi, kaolewa?
Kuna kuolewa hapo, sidhani na sidhani hiyo jambo kama ana uharaka hivyo. Namuonaona tu, sidhani kama yuko single na imani yuko single.
Okay.
Vipi, una shida naye?
Okay. Ndugu yangu, niende straight tu, tuongee kiume. Mimi namtaka yule.